Sikiliza we kijana, usitake kunichanganya saizi ukanipandisha presha. Nimekwambia sitaki mtu yote ajue wapi binti yangu alipo. Jamani, sitaki tena, nimesema sitaki. Kwanza nishaghairisha, ushanitibua, nishaghairisha, usije. Utakuja kesho, na ukija nataka uje peke yako. Kingine wazimu.
Kwani mama nilikuwa nasema
Vipi kwani mgonjwa wako anaendeleaje?
subiri kwanza nisije nikakushughulisha na mambo yangu binafsi. Niwache. Ufanye ratiba zako nifanye ratiba zangu, maanake hata sielewi lolote.
Mimi haunisumbui.
Najua kama sikusumbui, lakini ndo kwamba mambo yangu sikushughulishe, ushafahamu? Ufanye ratiba zako na mimi nifanye ratiba zangu, maanake tayari ndo ishakupo tafrani tena jambo hili. Tayari. Kwa ratiba ilivyo, sikiliza nikufahamishe. Wewe endelea na shughuli zako na mimi nifanye shughuli zangu, kwa sababu ndo mgonjwa kwa sasa siwezi kumuona tena. Turudi na jaili, asubiri basi nakufahamisha mimi, subiri mimi mwenyewe nishachanganyikiwa hivyo, mimi mwenyewe nishavurugwa hivyo. Turudi na jaili, tukishakurudi na jaili, alafu wewe uendelee na ratiba zako, mimi utanishukisha pale ukipinda tu niweke. Kisha kupinda niweke tayari.
Sawa.
Ushafahamu? Wewe rejeshe tu niweke pale, ukipinda niweke basi. Tutawasiliana siku nyingine tayari.